Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, Lulu, mambo vipi?
Poa.
Pole sana na joto.
Asante da. Asante sana.
Anyways, leo ni kilele cha Malkia wa Nguvu. Umeshow up by the way, na nadhani inakuwa ya kwanza kabisa tangu marehemu wa sisi mwenyewe Ruge Mutahaba kufariki. Hii ni ya kwanza. Umeionaje?
I swear naweza nikasema kwamba watu wameuvaa ule uruge. Nimeona vitu vingi sana vimeongezeka. Watu wameweza kuwa creativity kwa sababu I know boss angekuwepo pia kungekuwa kuna vitu zaidi ya hivi. Lakini wameweza kufikia hata ile akili zaidi ya bosi au kufikia karibia na bosi. Kwa hiyo ndio maana hata bosi kuna ile msemo wake anasema kwamba ukishindwa kuwa nyota kuwa hata kimondo. Yes. Kwa hiyo kama hawajafikia malengo lakini wamefika karibu na malengo na ni zaidi. Wamefanya kitu kikubwa sana sana na sana. Na sasa hivi nimeona malkia wote wa nguvu wanastahili na malkia wote wa nguvu wanakuwa very inspired. Wanakuinspire. Yani tu mwenyewe ukiangalia unasema oh my God, mimi nafanya nini hapa? Mbona mimi nakosea? Mbona kijana mwenzangu mtu wa miaka 23, mimi na miaka 20 na ngapi? Unajua nitaja miaka yangu. Na miaka 20 na ngapi? Mbona mimi sijafanya? Kwa hiyo inakutoa na maswali mengi ambayo wewe ataenda kukujenga, unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Yes.
Tuzo ya Malkia wa Nguvu ipo mikononi mwako, unatakiwa kwenda kumkabidhi mtoto mmoja wa kike star ambaye anafanya muziki au ambaye anafanya filamu. Anaweza kawa nani?
Okay. Sasa mbona unataka kunipa kesi? Wako wengi kwa kweli. Siwezi kusema mmoja kwa sababu wako wengi na wana deserve, yani they deserve more. Naweza nikampa Vanessa cause anapeleka muziki wetu internationally, na sio kupeleka tu muziki wetu international, anasaidia hata baadhi ya jamii. Nimeona pia ametoa kiatu chake Bora Star ambao ni kwa ajili ya mtoto wa kike wa Kitanzania. Pia nimeona amefanya juhudi nyingi, alipeleka sola kwenye mashule, shule ambayo ilikuwa haina umeme lakini akawapelekea umeme wa sola. Kwa hiyo ni unaweza ukaona kwamba huyo ni anafanya jitihada katika jamii na anawasaidia wengine kwa kila alichokipata. Kwa hiyo tuzo yangu ningejitahidi kuweza kumfikishia Vanessa Mdee, na wengi, na hata Ruby anastahili kwa sababu ana kipaji, anafanya vizuri. Alikuwa ni mjamzito lakini nilikuwa namuona bado yuko kwenye majukwaa. Amejifungua hana hata miezi miwili, namuona bado yuko kwenye majukwaa. So she deserve kwa sababu anaupenda muziki wake na anapenda kazi yake and she know what she want. Yeah.
Kwa mfano, kungekuwa kuna nafasi ya wewe kujipa, unahisi ulikuwa unastahili kuwa Malkia wa Nguvu?
Sana. Yeah. Anastahili kwa sababu licha tu ya kuwa mwanamuziki, mimi ni mkulima na mashamba ya mahindi na mashamba ya kahawa. Kwa hiyo na tofauti ya mkulima mimi na wakulima wengine ambao labda wao wameshasogea kwa mbele kidogo, ni kwa sababu mimi kwenye kilimo bado sina utashi zaidi, lakini ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho naona kwangu kina faida. Ni baadhi ya vitu kuweza kujikwamua na kuweza kusogeza ili kuweza kufikia malengo ambayo mimi nataka kufika. Lakini najitahidi sana kwa sababu katika kilimo changu nimeajiri wafanyakazi wasiopungua 50 wako katika kilimo, yes, ambazo wengine ni wamwagiliaji, wakulima, kwa sababu mimi simwagilii na zile mashine za kumwagilia. Mimi namwagilia kwa mikono. Watu wanafanya kuchukua maji wanaenda kumwaga. Kwa hiyo ile inabidi waajili. Kipindi cha kwenda kuvuna pia inabidi waajili watu kwa ajili ya kwenda kuvuna. Kwa hiyo ni malkia wa nguvu kwa sababu kuna baadhi ya vijana wenzangu wanapata kula yao, wanapata kazi kupitia mimi kidogo nilichokuwa nacho. Kwa hiyo cha msingi ni mimi tu kuomba support pia kwa serikali yangu kwa baadhi ya vitu, pembejeo tofauti tofauti. Yes, kwa sisi vijana ambao tunajitahidi kuweza kujikwamua. Yes.
Malkia wa Nguvu kutokana na ile definition ya Ruge Mutahaba, alisema ni mwanamke ambaye yuko responsible, anasimamia sana majukumu yake, na jukumu moja la mwanamke ni kusimamia watoto wake.
Yes.
Nikakaa na TID pale, akaniambia Lulu Diva yule yule demu yule, akamkimbia mtoto, ikawa hivi, nikashtuka kidogo. I had to ask, zilikuwa zina ukweli wowote taarifa hizi?
Kuhusu TID, TID he's my brother, I respect him, napenda mziki wake. Kuhusu mtoto maybe aliteleza au alichanganya vitu kidogo. That's not me. Mimi sina mtoto. Na kama yupo, basi niletewe, nitalea mtoto wangu.
Hivi kuna mama ambaye anaweza kawa na mtoto na hajui kama ana mtoto?
Huenda, mi I don't know. Unajua mtoto, hata mtoto wa mama mdogo anaweza kuwa mtoto wako. Kwa hiyo I don't know, naweza kana mimi ni mtu ambaye napenda watoto sana. Napenda sana kukaa na watoto hata wa ndugu zangu na hata wa marafiki zangu. Sijabarikiwa bado kupata mtoto au mimi bado sijakuwa tayari kupata mtoto. But napenda watoto, nikiwaona watoto I feel like niko, yani ninajihisi nacheza na watu ambao na malaika, they are so cute. Yani napenda sana watoto. Kwa hiyo napenda sana muda mwingi kukaa na watoto. Kwa hiyo labda vile ninavyokaa na watoto mtu mwingine anaweza katafsiri kwamba huyu ni mtoto wake au ni vipi, lakini mimi bado, na nikiwa tayari mtaona kitumbo.
Nice. Mwaka jana ulisema baada ya miaka 5. Kwa sasa hivi tunasema baada ya miaka 4.
Yes.
Inshallah.
Kila mwaka mnajaribu kupunguza. Mwaka jana miaka 5, mwaka miaka 4, mwakani miaka 3, mpaka ikifika mwaka wa kwanza mnanikumbusha, oya, mwakani unazaa.
That's one point sana.
Thank you.
Malkia wa Nguvu pia ni mkweli. Too open.
Yeah.
Anakuwa mkweli anapoona hiki kiko sawa na anasema, si ndio?
Yes.
Nice. Umekuwa ukikimbia sana maswali ya Rich Mavoko na wewe. I don't wanna ask kuhusiana na mahusiano. I just wanna know kuna ukaribu wowote ambao bado upo kati yako wewe na yeye?
Sana. Tuko karibu sana kwa sababu ananishauri kazi zangu na bado ananisaidia katika kazi zangu, kwa sababu ukiongelea Rich Mavoko ni mwanamuziki ambaye yuko kwenye game karibia miaka 5, 8 kuelekea 10 huko. Umeelewa? Sina uhakika ni miaka 10, 8 au I don't know, lakini najua yupo katika miaka hiyo niloitaja. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience na vitu vingi. Ukiangalia mimi katika muziki nina miaka labda 3, umeelewa? Lakini yeye ana experience na vitu vingi sana, amekutana na vitu vingi, anajua njia nyingi za muziki, anaujua vizuri muziki, anajua melodies za muziki, anajua kuandika. Kwa hiyo kuwa naye karibu lazima mtu kama huyo, yes.
Zikaanza taarifa kwamba Mavoko ana stress this time. Huenda za mapenzi, huenda kwa sababu ameondoka WCB, so kama game haipush kiasi hicho. Akatupostia pia Instagram picha ina caption ya kwamba ndo siku za mwisho, tukaanza kushtuka what's going on kwa Mavoko. Ni kweli huyu jamaa ana stress?
Hilo swali sio langu hilo.
No, unajua mwanangu Musa mimi akiwa na stress I know. Najua kwamba huyu jamaa sasa hivi hayuko sawa. So kama umeniambia ukaribu ambao uko nao, that's obvious unajua.
Yeah. Mi simuoni mtu mwenye stress. Mi namuona ni mtu ambaye yuko na furaha kila siku nikikutana naye. Namuona ni mtu ambaye kila siku ananipa kitu kipya kwamba nina idea hii na idea hii. Huenda ni watu wanatengeneza hivyo, huenda ni watu wanaona hivyo. Kwa hiyo mi siwezi kujua kwa wao wanatumia vigezo vipi mpaka kusema mtu ana stress. But kwa macho yangu na kwa akili yangu ninavyomuona Richard, he's very okay na anafanya muziki wake, na nadhani soon anaweza kaachia nyimbo, I don't know. Yeah.
Vipi baada ya ile post? Off uliiona? Kwa sababu kama ni rafiki that means hata Instagram yake unaipitia.
Namjuaga Rich ni mtu wa matani, kwa hiyo I take it like matani. Unaelewa? Kwa hiyo nilichukulia tu huyu ni mtu wa matani, lakini baadaye nilikuja kumuuliza akaniambia what do you mean kwenye hii, akaniambia ni watu tu hawajajaribu kuelewa, ila nilimaanisha kwamba ni siku ya mwisho katika zile siku zangu ambazo zimebaki za kuishi.
Anamaanisha nini siku ya mwisho katika siku zilizobaki?
Yes, katika maisha ya binadamu kuna siku zako, si ndio kwamba siku yako ya leo ikiisha, kuna siku zako ambazo umeandikiwa binadamu unaishi siku kadhaa. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni siku yake ya mwisho katika zile siku zake ambazo zimebakia. Yes, that's what ambacho ameniambia yeye. Sasa sijui, inabidi uwe utumie akili zaidi, ni Kiswahili ambacho kiko very deep. Yeah.
Kuna utofauti wote unaona wa Mavoko yule WCB na Mavoko ambaye amerudi kwenye kujisimamia?
Mavoko ni Mavoko. Yes, sijui, mimi naona yuko sawa. Yes, afu masuala ya kuniuliza Mavoko dakika 20, kazi zangu unaniuliza dakika 10, that's not right. Niulize kuhusu mimi kwanza.
Nakuuliza kuhusu wewe sasa. Ulikuwa unatoa yako last year.
Yeah.
Tunategemea this year pia itakuwa kubwa zaidi.
Yes. Na jaribu kuiboresha zaidi, na tour yangu najaribu pia kuipeleka na nisogeze kiupana zaidi, niifanye hata international kupeleka, kwa sababu kipindi kile nilikuwa naenda kwenye mikoa tu, lakini sasa hizi nitaenda hadi international ili kuweza kupata kitu kizuri zaidi na kuweza kuusambaza muziki wangu. Yes.
Juzi nilikatumiwa picha zako umevaa shela and I was like, alonitumia nikamuuliza hii ni ndoa au photoshoot, lakini hakuweza kunijibu na bahati mbaya zaidi nilikuwa simfahamu. So tunaweza tukaiweka clear hivi, umeolewa?
Mimi sijavaa shela mahali.
Nikuonyeshe picha
Sijavaa shela mahali.
Lulu bana. Picha unajua picha nazo bana. Hebu niache bana Lulu.
Bwana.
Ngoja bana. We have to put things clear bana. Picha Musa, mbona sizioni zile picha ziko wapi?
WhatsApp picture, okay, hizi hapa. Nikashtuka kidogo, Lulu, hizi hapa picha, umeona huyu si Lulu Diva huyu jamani, na kiuo hiki hapa kile ambacho mabi harusi waga wanaenda kukitupa Musa, si?
Hebu usimtafutege maneno.
Picha nyingine si hapa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.